Wakati huko tunaona bibi mmoja anakuja tumboni mwako anatoa mimba. Kila unapopata mimba anakuja anazibeba. Uliwahi kuchukua mimba ngapi tangu umekaa na huyu mwanaume?
Mimba hii ni ya tatu.
Sasa hivi una mimba ya tatu.
Ndio.
Zimetoka ni ngapi?
Mbili. Kila ikifikisha mwezi mmoja inaharibika.
Inamuona anazichukua kwenye tumbo lako. Umeshapima ukaambiwa una mimba?
Ndio. Tarehe 26 mwezi huu ilifikisha mwezi, nikaenda hospitali nikafanya ultrasound, nikaambiwa mimba iko kwenye hali mbaya, nikawa nimepewa dawa za kutumia, nikaambiwa nikimaliza zile dawa nikae wiki moja nirudi. Wiki moja haijaisha, lakini bado nasikia maumivu kwenye tumbo.
Mimba huwezi. Kuna bibi mmoja anakuwa namsogea. Jina unaitwa nani?
Clemencia.
Clemencia John. Rudishie.
Yes.
Dada uliopo hapo, hebu njoo wewe.
Yesu fichua. Piga makofi kama bado una wivu. Yes.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Pamela.
Uliwahi kumtumikia Mungu
Niliwahi alafu baadaye nikarudi nyuma nikaacha.
ukaacha? Una deni. Mbona una deni kwa Yesu?
Ndiyo, naona nina deni kubwa sana.
Una deni kubwa, inatakiwa urudi kundini.
Yes.
Yesu anasema lazima tukuelekeze urudi kundini kwa sababu umeacha kazi na hapo umeanza kuvamiwa.
Amina.
Karen ni nani?
Na wewe ni mwanangu wa pili kuzaliwa.
Wangapi? Mtoto wako anachukuliwa na wachawi. Usiku wanambeba mtoto wako kumpeleka kwenye kazi za kichawi. Ndio maana inatakiwa urudi kwenye kazi za Yesu kumtumikia, kwa sababu hii ni tatizo. Hebu sogea hapa kifuani hapa.
Amina.
Mbona kuna kitu tunakiona kiko kifuani? Kifua unasikiaje?
Kifua huwa kinanibana, huwa nakuwa kama ni pumu hivi.
Unakosa pumzi. Kuna mdudu amekuwekea hapa.
Ndio.
Hebu sogea hapa wakuachie. Hebu nyosha mikono, sema leo.
Roho zote za upinzani ndani ya maisha yetu zinazoleta mikosi, zinazoleta vifungo, zinazoleta umaskini, leo tunazilaani, lazima zituachilie. Roho za umaskini, roho za ufukara, roho za mikosi, toka ujana, toka utoto mpaka uzee, tunazipinga, tunazilani kwa jina la Yesu. Haya, piga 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 roho za mkosi, roho za mkosi zinazosimamia mikosi ulionayo, piga roho za mkosi, piga mkosi, piga mkosi, piga mkosi, zile roho zinazosimamia mkosi, zinazosimamia mkosi, zilizoletwa na washikilia mkosi katika maisha yako, hamisha sasa. Kuna upako uko juu yako, omba kwa nguvu zote. Kila mkosi usambaratike, utawanyike, uporomoke kwa jina la Yesu. Hamisha sasa.
Yes. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hamisha sasa kila mkosi. Omba kwa bidii sasa. Mkosi wa mizimu, mkosi wa wachawi unaokuandama kwenye maisha yako, hamisha sasa. Haribu sasa. Haribu sasa. Kwa damu ya Yesu. Haribu sasa. Haribu sasa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Omba kwa bidii. Yesu amekuokoa.
Amen, amen. Chapa mikono mingi. Yes.